Jana nilipokuwa Iringa, na rais amesema kitu kingine, kwa sababu nimekuwa napiga piga kelele juu ya hii habari ya ndege. Anasema huyo mtu amerudi nchini, kwani alikuja na kibajaji? Alikuja na bajaji? Si alikuja na ndege? Ni kweli nilikuja na ndege, lakini anasema nimesema ndege hazina faida. Sasa tuzungumze habari ya faida. Sawa sawa. Tumenunua ndege, Magufuli amenunua ndege ile anatamba nayo Dreamliner ile. Ile Dreamliner ili uitumie vizuri inahitaji iende safari ambayo ni ya masaa si chini ya 10, inaruka bila kutua popote. Ndio unaitumia vizuri. Sasa ndege yetu ya Dreamliner inaruka Dar es Salaam kwenda Kilimanjaro kwenda Mwanza na kurudi Dar es Salaam. Inabeba mpaka mbuzi. Ile ndege inatakiwa iende Ulaya, iende Marekani, iende China. Haiendi China wala Ulaya wala Marekani. Anasema shirika letu la ndege litaleta watalii. Sawa. Kuna ndege gani inayoenda? Hizi zilizonunuliwa hii. Hata moja inayokwenda wanakotoka watalii. Kwa nini kuna migogoro ya wakulima na wafugaji katika eneo hili? Sasa ukienda mkoa wa Morogoro, wilaya ya Mvomero, Kilosa, wilaya ya Kilombero, hizo wilaya tatu za mkoa wa Morogoro ndio kitovu cha migogoro ya wakulima na wafugaji. Na imehamia wapi sasa? Imehamia Mbarali, mkoa wa Mbeya. Ukienda Rufiji, bonde la Rufiji, sasa kuna migogoro ya wakulima na wafugaji. Ukienda kule Rukwa, mnanipata? Kwenye hifadhi ya Katavi, sasa kuna migogoro ya wakulima na wafugaji. Kitu gani kinafanyika? Kitu gani kinaendelea nchi hii? Kwani wafugaji wameanza kufuga jana? Watu wameanza kulima juzi? Hawa watu walikuwa wanapigana miaka yote. Kwa nini sasa wanapigana? Mnafahamu kitu gani kinaendelea? Fikiria hivi. Fikiria nani anayemiliki sehemu kubwa ya ardhi ya Mbarali? Haya mashamba ya mpunga haya. Nani anayemiliki? Haya si yalikuwa mashamba ya NAFCO? Wamewapa watu binafsi, wanayatumia yote. Wanayalima yote. Wanakodisha, sio? Sasa yalikuwa mashamba ya serikali yaliyochukuliwa kutoka kwa wananchi, nasema uongo? Halafu serikali ilipoacha kuyalima, badala ya kuwarudishia wananchi, ikawapa watu wanaoitwa wawekezaji. Matokeo yake ni kwamba wananchi wana shida ya ardhi, au sio? Maeneo yaliyokuwa ya wafugaji, yamefanywa kuwa hifadhi ya taifa. Wafugaji wamefukuzwa. Au nakosea? Ukienda Morogoro ni hivyo hivyo, ukienda Arusha ni hivyo hivyo. Mahali penye hifadhi watu wamefukuzwa. Huku mnanyang'anywa mashamba, kule wafugaji wamefukuzwa, wanataka wapate ardhi ya kufuga, nyie mnatafuta mashamba, ardhi imekuwa ndogo, ugomvi utaacha kutokea? Ugomvi utaacha kutokea? Si mnauana? Halafu mkigombana, mnagombana kwa sababu mnatafuta ardhi. Mnapogombana inakuwa mradi wa mapolisi na watendaji. Nasema uongo? Kule Morogoro kukiwa tuna ugomvi kati ya wakulima na wafugaji, mapolisi wanaenda kwenye vijiji vya wafugaji, wanakamata watu kwa mamia, Wanaenda wanaofungia mahali. Ukitoka hapo ni milioni kadhaa zimekwenda kwa mkuu wa mkoa, nyingine zimeenda kwa DC, nyingine kwa OCD, nyingine kwa nani. Ni mradi. Mnanipata? Watu wananunua uhuru wao. Halafu wakiachiwa hao walionunua uhuru wao, wanaenda kukamata wakulima. Wanakamata wakulima kwa mamia, kwa sababu walikuwa wanapigana na wafugaji. Ili kutoka mkulima inabidi milioni iende kwa mkuu wa mkoa, kadhaa ziende kwa DC, nyingine kwa OCD, nyingine kwa mkuu wa kituo, nyingine kwa hakimu. Yaani ni uchafu mtupu.